Wakafuta usafiri wafasta.
Kwa kweli wamekutia hasara.
Aisee, hapa wamenitia hasara,
Pole sana. Da.
yaani sikutegemea.
Yaani da. Hao huruma hawana kabisa. Sasa hapa leo ukimkamata mwizi, kuna watu wanasema mwizi amemuua, mwizi amefanya makosa.
Ndio maana watu wengine wanakuzaa mwizi.
Hivi utamwacha?
Ndio maana watu
Eti mimi niliwaambia mpaka msikitini mule mule, mimi niliwaambia chini pale, nikawaambia wakambia akikamatwa mwizi hapa msinizuie.
Eh? Hali hiyo leo ukute mwizi anamuibia, kamuibia mtu mwingine. Eh?
Niliwaambia chota, nikamwambia hapa nyinyi mnazuia wezi, lakini wasipigwe, ila akikamatwa mwizi hapa mimi
Sio wewe tu. Kwani hivi
yaani hapa wamenimaliza
sinizuie.
unavyofikiri mwizi anauliwa kwa sababu gani?
kila kitu, kila kitu wamechukua.
Anayemuua mwizi aliyewahi kuibiwa.
Hatari sana,
Wewe begi langu kuna vitambulisho, kuna nguo, sijui kuna funguo, kuna yaani kitu mpaka viatu, vitu vyote begi wamechukua.
Fungua mpaka yani hivi nini.
wamefungua kila kitu,
Mpaka leo kitambulisho sina. Alafu mimi nimkute kabisa, unamalizia kabisa.
Yaani naona hivyo. Kwa sababu mpaka kujua kama hapa wewe unajua inafunguliwa wapi hapa. Yaani hata kusema kuona hapa kuna nati hujui.
yaani hawa ni
Yaani lazima mtu uwe fundi kabisa.
Mimi kulipa mie kweli inanishinda, ila mwenyewe kirahisi tu.
Sana tena ni jambo la msingi kabisa.
kabisa, kwa sababu namba za gari hizi ni muhimu sana.
Huko nyuma huko.
Unaenda Mtwara?
Siendi wakati huu nishapiga simu kuna lini?
Kwa mazingira haya.
Eh.
Kwa mazingira hayo. Ah.
Eh. Kama pale
Unambebesha mtu mizigo
Watu
bondeni pale watakuwa hawajaamka maana pale wanalipia
bila shaka.
unanikalia chini, huyu anakutafuta mwenyewe.
buku.
Sio chini, wengine wanakuwaloga tu mtu chini tena hapo.
Ingia kwenye lipia buku.
Na ukata.
Eh?
Wanakuja.
Lakini uchelewe. Mtu akufanya maamuzi muda mfupi tu.
Yaani mimi jamani, na imani yangu hii mimi ningeshindwa. Mimi nasema ukweli, mimi jamani, vitu vingine sio kwamba. Mimi nilipoingia ndani mimi ningetangaza gari imeibiwa. Hiyo ni gari imeibiwa, haiwezekani. Asubuhi rudi hiyo. Haya. Bana jamani, mimi natoka.
Ilifanyika hapo kwa muda mfupi. Kwa sababu haya masuala yanafanya hapo unajua yafanya kwa muda mfupi.
Muda mfupi sana yani sijui itakuwa ni muda. Alafu sasa jana nimelala saa 6.
Ni muda mchache sana huo.
Unajua nimelala saa 6. Ina maana swala limetokea kati ya saa kuanzia saa
Alafu sasa shida ni kile kitu kimoja wakati mwingine kwa sababu ya mtu ndani fence. Kwa hiyo yani maana yake pasina nyinyi wenyewe kuona.
ukishaingia humu hakuna.